Kwa utaanza kwa kubonyeza sehemu alikoandika download game. Baada hapo sasa utaminya hicho icon kilichoangalia chini. Baada hapo utaminya hicho cha chini kabisa, download anyway. Baada hapo itakuja, mimi kwangu imeleta neno detail. Kama unaweza ukaminya hapa detail. Ukiona haijaleta hapo unaweza ukaifuata, unaenda Chrome kabisa kule kule. Unaweza ukatoka, unaona kama hapo unaweza kaenda Chrome labda direct kama haijaleta kama mimi nilivyoleta detail pale. Hivyo mimi naweza kaminya kwenye vinukta vitatu hapo. Kwenda kwenye downloads ukaisubiria mpaka imalize. Mimi kwa sababu game ninalo tayari nita cancel.
Namna gani ya kuweza kuseti ili hapo World Truck.
Namba moja, utaenda Play Store. Enda Play Store, uta download ZArchiver. Baada hapo uta install. Utaifungua, utaallow, utaminya okay. Utaenda sehemu ilikoandika download hapa.
Utaitafuta hiyo hapo World Bus mod update namba 2 hiyo. Kwa hiyo utaigusa tu mara moja, yani utaigusa tu mara moja. Baada hapo utaenda option ya extract here, option namba 2, extract here, uta keep screen from turning off. Yeah.
We'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Hapo imemaliza. Ikimaliza folder linatokea juu kabisa huku. Ili hapa folder imeandikwa World Truck TZ mod update namba 2. Utaifungua hii. Utaanza na option namba 1 hiyo APK. Utaminya install, uta install kama kawaida. Fanya installation kama hivyo. Utaminya done. Utarudi nyuma, utaenda OBB, utafungua OBB, utagandamiza kwa nguvu mpaka itokee option. Utaenda option ya kukati kati hapo, utaenda hapa juu hapa, kiminya hapo juu device storage hapa, piga device storage, unaenda hapa Android, unafungua OBB, ukifungua OBB unaiminya hapa, uta keep screen from turning off.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ikimaliza utatoka kabisa, utamenya kitu cha kutoka kabisa uende kwenye game.
Right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town,
Utaalao kama kawaida, utaalao tena, utaminya ujumbe don't show again kama utachagua hapa lugha English. Chagua lugha English, utaminya okay.
We are heroes tonight.
Cancel.
We are heroes.
Hi Ikitokea hujaona OBB au OBB imekataa kufunguka, yani kwamba ikaandika maneno mbalimbali kama Android restriction na mambo mengine mengine, angalia video hapo mbele ili uweze kusolve tatizo lako.
Kwa hapo naenda kuelekeza jinsi ya kusolve Android restriction. Kwa hapo utaangalia, ikikataa angalia step ya mbele. Video ina dakika 9, kwa hiyo umeona kama hapo nikifungua, umeona inavyosema. Ukiminya neno okay namna hiyo hapo, ukiminya okay pap, inakuja hapo neno use this folder, ambapo hapo kinanili unaenda kwenye apps walikoandika apps, kwenye apps au app yoyote, alafu unaenda kutafuta files, unaenda kutafuta files kama hivyo, hilo hapo files. Baada hapo unaenda kwenye vinukta vitatu kule konani, umeona kwenye vinukta vitatu kule kuna sehemu imeandika uninstall, utaminya uninstall update, utaminya okay hapo, utaminya neno okay, ita uninstall namna hiyo hapo. Baada hapo ndo nachukua chochote kile, kama nijaribie hicho hapo na kikopi kama hapo, umeona, takikopi kwanza hapo, alafu takipeleka kwenye unaona, kwenye Android. Fungua hiyo data au BB yoyote ile, umeona imefunguka, ambacho kikopi kinakubali. Kwa hapo ndo namna rahisi sana ya kusolve. Ikikataa, angalia step ambayo inafuatia hapo mbele, kama kwa njia hii ikikataa.
I'm going to show you on how to fix the access deny in ZArchiver. Okay guys, naenda kuonyesha jinsi ya kuseti kusolve ile tatizo la access deny kwenye ZArchiver. Kwa cha kufanya
baada hapo uta download application ya Tonygamingtz Play Store au katika website ya Tonygamingtz. Link yao ipo kwenye comment hapo hapo. Tafungua Tonygamingtz.
Kwa hapo utabonyeza sehemu alikoandika X file.
Kwa baada hapo utaenda hapa generate link.
Ndugu yangu, hamna kitu cha bure bwana. Kama huna hiyo 10,000 basi vitu vinatengenezwa kwa gharama kubwa ndugu yangu. Hiyo 10,000 yenyewe imekufanyia kama mdogo wangu. Kwa hiyo kama 10,000 huna, mimi sina namna ya kukusaidia.
Baada hapo utamenya download.
Nakupa feedback ya unachokiuliza. Umelipa chochote? Hapana. Kwa hiyo kila kitu ni hela. Kwa magame huwa ni free.
Kwa baada hapo utamenya detail hapa.
Kwa hapo inabidi ugharamie shilingi 10,000. Otherwise kunywa maji ukalale, ndugu yangu.
Utasubiria download, download utainstall.
Kunywa maji ukalale.
Utatoka utaenda katika ZArchiver. As you see, access deny. Okay, nitatoka afu nitaenda kuonyesha jinsi ya kusolve ili hapa tatizo. Nitaenda kuinstall ile application. Umeona? Tatizo lipo hilo hapo. Ukiminya neno okay, itakuja hilo neno access deny. Kwa hiyo utatoka, utarudi kwenda kuinstall ile application hapa Xfile kule kwenye Chrome, utainstall. As you see, you install the application Xfile Manager and you will open it. Utalifungua hilo file. After opening the Xfile Manager, utaipa access, utaminya grant, uta allow access as you see here. Wait the Xfile to load and you go to the internal storage and go to the Android OBB or data. Click fix. It fix and click OK. Wait. Utasubiri hapo ili iweze ku uninstall files na zikae sawa kama inavyoona inavyofanya loading hapo.
Utaitia kidogo tu itaweza kufanya loading hapo. Yep, after loading and go to the ZArchiver in the section of Android or data or whatever the case, you go to the Android OBB, you click OK and give you this folder, allow the access. Yeah, as you see, the OBB is showing. Okay, thank you. Thank you.
Ni rahisi sana kuweza kulisolve hilo tatizo, ila utatumia kompyuta ili kuweza kuiweka hiyo data ili kurahisishia kazi. Utaiextract hata kawaida, afu baada hapo utaenda kuipestia hapo. Kwa hiyo hapo uta extract OB, au kama una OB utafanya hivyo. Kwa mfano mimi OB yangu mimi hapa ina yangu hii ni OB yangu hii ya OB, lakini hii itataka ku extract, lakini kama yako haitaki ku extract pia, kama ushai extract au haitaki ku extract au ulirushiwa, unaweza ukafanya step hizi hapa. Kwa hiyo kama hapa utaikopi hiyo hapo OB. Utachokifanya hiyo hapo OB utaikopi, lakini kwa kutumia kompyuta, sio simu. Sasa hapo uta connect na USB, uta connect na USB kama kawaida. Kwa maana hiyo ukifungua PC yako hapo, ukifungua PC yako utaenda kwenye kama kawaida hapo kwenye this PC. Ukiingia hapo kwenye this PC, au hata kama una PC unaweza kumuomba mtu mwenye PC au hata hapa wa library akakusaidia, kwa sababu ni issue ambayo ni kitendo cha kukopi tu. Kwa maana hiyo utaingia kwenye internal storage kama kawaida hapo, ile data unaitafuta. Mfano mimi nili extract ilikuwa kwenye download ambao OBB yangu ambao kwenye kompyuta siku zote haiwezi zingua kufunguka, kwa sababu kompyuta yenyewe haiwezi kuzingua. Kwa maana hiyo ulisha extract. Kwa utachokifanya utaifungua kama hivi. Mimi hii hapa ndo ile pambo nili extract ambayo ndo OBB yangu ambayo kule iligoma kukopika. Nitaikopi kama hivi. Nitarudi hapa kwenye internal storage kama kawaida hapo. Utatafuta, utaenda sehemu alikoandika hapo Android hapo, utaenda kama kawaida. Kama mara kwanza ilikuwa imekataa kufunguka, lakini hapa nilipofungua hapa OBB yangu usimuona OBB hizo hapo zimefunguka. Kwa maana hiyo utaomba option hapo utapestia kama kwa maana hata kama data pia haija display kwenye PC yako, njia ni hiyo hiyo, utaingia kwenye data kama hapo.
hata data yenyewe kudisplay kwenye simu yako njia hiyo hiyo hapo. Kwa maana hiyo utaitumia njia hiyo hiyo kama kawaida, utafungua hapo kwenye data.
Kwa mimi kwangu kule data hazionekani, ila ukifungua hapa usimuona data zote hizi hapa. Kwa hiyo hata kama utafanya njia hiyo hiyo, uta extract kawaida kwenye simu yako, utakuja kucopy, utakuja kupestia huku. Utakuja kupestia huku data zote hizo usizoziona. Kwa hata mfano ile data ikikataa, mimi ndo njia ninazozitumia kufanya data iweze kukubali. Kwa thank you. Na hizi tatizo zinatokea sana kwenye hizi simu mpya.
Ukifunguka hapo utaona track mbalimbali. Kwa utaenda kama unataka kubadilisha magari gari, utaenda garage hapo ilipoandika garage. Ukigusa garage itarudi namna hiyo hapo. Ikifunguka utaona hapo 4 mara ngapi, 4 6 mara ngapi, utatafuta mode nanili basi nanili track unayoitafuta. Umeona kama unachagua tu, track zipo nyingi, wewe utachagua track unayoitaka hapo ili uweze kuendelea mbele. Kwa kama unaona mimi nachagua, umeona hapa nachagua track ambayo naitaka, kichwa ambacho nataka kuendesha. Maana nanili zake mizigo yake utaikuta ndani ya kule kwenye game. Umeona kama hapa mimi nachagua, zipo track nyingi sana huko ndani kwenye hii game. Kwa track nyingi sana. Utachagua tu track ambayo kichwa cha track ambacho unaona kimekaa good. Mfano kama mimi hapa nichukue ipi? Manake utachagua hapo, utakuwa unachagua tu mpaka utaona kichwa ambacho kitakuvutia. Umeona kama mimi nimechukua hicho hapo. Baada hapo utaminya drive this, utaminya drive this vehicle. Utaminya yes, utaconfirm, utasubiri load kidogo. Baada hapo utaminya C, utaona hapo job mizigo mbalimbali. Ukiminya kale kadude ka kijani kama kamishale viwili, ukiminya yataendelea kufunguka mizigo mbali mingi zaidi ya hapo. Kwa hiyo utachagua job unayoitaka. Baada ya hapo, baada ya kuchagua job, maana mimi kwanza niende kuitafuta hapo job unayoitafuta hapa, chukue ipi yapo. Ukishachagua hapo utaigusa pembeni. Ukishachagua utaminya accept. Baada hapo mzigo utatokea kwa mbele, kwa utafuata kwa kule mbele ili iweze. Jinsi ya kuseti control, utaenda kwenye yako kadude yako. Baada hapo utaenda kwenye control. Mfano kama utataka, mimi ipo hii ya kupeleka pembeni, kuna hiyo ya alo, kuna mimi nachukua mstari ndio wide. Unaweza kuchukua hicho hapo pia, ukachukua hiyo pedeli ya namna hiyo ukatoka nje. Baada hapo tena unaona kuna gameplay, kama unataka uweke traffic hiyo very high au kawaida, control, kuna quality ile settings zipo nyingi sana. Baada ya hapo sasa endelea kucheza game lako. Kwa maana yake unaendelea kucheza game lako, unafuatia mfano unatoa hiyo, lazima uitoe hiyo P, lazima uminye na hiyo hapo. Baada ya hapo unaminya hiyo game inawaka, gari inawaka namna hiyo hapo. Game unaweka gia hapo, gari inaanza kutembea kama hivyo hapo. Kwa hiyo namna hiyo.
Asante kwa kuangalia. Usisahau kusubscribe, pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama Tonygamingtz.